وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Burdatul Madih. Soma tena. Irabu.
Bismillahirrahmanirrahim. Daa ila Allah, daa fi'l madhi mabni ala fathatin muqaddaratin ala akhirih, man'a min zuhuriha at-ta'azzur, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala ila Allah, ila harfu jarri wa lafzu jalalati majrurun bi ila wa alamatu jarrihi kasratun.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. وكلهم نوتهاو، وكلهم نوتهاو من رسول الله kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, multamisun ni wenye kuzengea, gharfan teko, min albahari kutokamana na bahari, au rashfan au sondo, min ad-diyami kutokamana kutoka kwa mvua nondo, kutoka kwa mvua nondo. Wa kulluhum na wote hao, dhamiri yarudi kwa mitume, faqa nabiyina, sawa. Wa kulluhum na wote hao, kina nani hao mitume? Min rasulillahi kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, multamisun ni wenye kuzengea, gharfan teko, min albahari kutokamana na bahari, au rashfan au sondo. Sondo ni kunyonya, kusonda, sawa. Au rashfan au sondo, min ad-diyami kutokamana na mvua nondo. Wawaqifuna ladaihi na ni wenye kushangaa, ladaihi mbele yake. Wawaqifuna ladaihi na ni wenye kushangaa mbele yake, inda haddihimi kwenye mpaka wao. Wawaqifuna ladaihi na ni wenye kushangaa mbele yake, inda haddihimi kwenye mpaka wao, min nuqtati ilmi kutokamana na kitone cha ilmu, au min shaklati lhikami au kutokamana na shakli ya mahikma, au min shaklati lhikami au kutokamana na mashakli ya hikma. Wawaqifuna ladaihi na ni wenye kushangaa mbele yake, inda haddihimi kwenye mipaka yao, min nuqtati lilmi kutokamana na kitone cha elimu, au min shaklati lhikami au kutokamana na shakli ya mahikma. Wa kulluhum na wote hao, min rasulillahi kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, multamisun ni wenye kuzengea, gharfan teko, min albahari kutokamana na bahari, au rashfan au sondo, min ad-diyami kutokamana na mvua nondo. Wawaqifuna ladaihi na ni wenye kushangaa mbele yake, inda haddihimi kwenye mipaka yao, min nuqtati lilmi kutokamana na kitone cha elimu, au min shaklati lhikami au kutokamana na shakli ya mahikma. Tafsiri ziko wazi? Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulluhum na wote hao, min rasulillahi kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, multamisun wenye kuzengea, gharfan teko, min albahari kutokamana na bahari, au rashfan au sondo, min ad-diyami kutokamana na mvua nondo. Wawaqifuna ladayhi na wenye kushangaa mbele yake, inda haddihim kwenye mipaka yao,
Inda haddihimi
inda haddihimi kwenye mipaka yao, min nuqtati ilmi kutokamana na kitone cha elimu, au min shaklati lhikami au kutokana na shakli ya
Shakli ya mahikma, mahikma. Mashakli ya nini? Mahikma. Hikami ni jamii ya hikmatun, shakli ya mahikma. Fasiri tena.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكلهم، الواو حرف عطف، كل مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كل مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور. Hadhir mpaka hapo. من رسول الله، من حرف جر، رسول مجرور بمن، والجار والمجرور متعلق بملتمس. رسول مضاف ولفظ الجلالة مضاف إليه. ملتمس خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وهو اسم فاعل. ملتمس خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وهو اسم فاعل يعمل عمل فعله، يرفع الفاعل وينصب المفعول، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، يعود على كل، يعود على كل. غرفا مفعول به منصوب. من البحر الجار والمجرور متعلق بغرفا أو رشفا أو حرف عطف. رشفا مفعول على غرفا. من الديم الجار والمجرور متعلق برشفا. Irabu iko wazi? Twarudi. وكلهم، الواو حرف عطف، كل مبتدأ مرفوع، كل مضاف والهاء مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور. من رسول، من رسول جار ومجرور متعلق بملتمس. رسول مضاف ولفظ الجلالة مضاف إليه. ملتمس خبر المبتدأ مرفوع وهو اسم فاعل يعمل عمل فعله، يرفع الفاعل وينصب المفعول، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، يعود على كل. غرفا مفعول به منصوب. من البحر جار ومجرور متعلق بغرفا أو رشفا أو حرف عطف. رشفا معطوف على غرفا. من الديم جار ومجرور متعلق برشفا. حاضر؟ Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكلهم، الواو حرف عطف، كل مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كل مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور. من رسول الله، من حرف جر.
واقفون لديه عند من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. وواقفون الواو حرف عطف، واقفون معطوف على ملتمس، والمعطوف على المرفوع مرفوع، وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم، والنون عوض عن الحركة والتنوين اللذين كانا في الاسم المفرد. حاضر. وواقفون لديه، لدي ظرف مكان مبني على السكون متعلق بواقفون. لدي ظرف مكان مبني على السكون في محل نصب متعلق بواقفون. لدي ملك لدي، لدي مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. عند ظرف مكان، ظرف مكان منصوب على الظرفية المكانية. عند مضاف، حد مضاف إليه مجرور. Na ukitaka inda pia utasema ni dharfu المكاني مبني على الفتح في محل نصب متعلق بواقفون. ظرف مكان ظاهري. عند مضاف، حد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. حد مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور. Sawa, والميم علامة جمع الذكور، وحركت بالضمة لحركة الروي. Sawa, عند حدهم، عند حدهم yaitwa ishba, yaitwa ishba, manake umeishibisha ile mimu. من نقطة العلم الجار والمجرور متعلق بحدهم، نقطة مضاف العلم مضاف إليه، أو من شكلة الحكم أو حرف عطف. شكلة من شكلة جار ومجرور متعلق بحدهم، شكلة مضاف، شكلة مضاف، الحكم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Iko zirabu tutairudia. وواقفون الواو حرف عطف، واقفون معطوف على ملتمس، والمعطوف على المرفوع مرفوع. Tutakuja kueleza kwa nini multamisun imekuja mufrad, waqifuna imekuja jamii, kisha zimeatifiana hapo hapo, tutakuja kueleza. Ladaihi, ladai dharfu makanin mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin mutaalliqun biwaqifuna. Ladai mudhafun walhau mudhafun ilayhi. Inda dharfu makanin mansubun mutaalliqun biwaqifuna pia. Inda mudhafun haddi mudhafun ilayhi, والميم علامة جمع الذكور. حد مضاف والهاء مضاف إليه والميم علامة جمع الذكور. من نقطة الجار والمجرور متعلق بحد العلم مضاف إليه أو لحرف عطف. شكلة أو من شكلة جار ومجرور متعلق بحد الحكم مضاف إليه. Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. وواقفون الواو حرف عطف، واقفون معطوف على ملتمس، والمعطوف على المرفوع مرفوع، وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم، والنون عوض عن التنوين والحركة اللذين كانا في الاسم المفرد. لديه ظرف مكان منصوب
ظرف مكان مبني على السكون في محل نصب متعلق بواقفون.
لديه ظرف مكان مبني على السكون في محل نصب متعلق بواقفون. لديه مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. عند ظرف مكان منصوب على
ظرف المكان منصوب، عند ظرف المكان منصوب.
عند ظرف مكان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. عند مضاف حد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. حد مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. والميم علامة جمع الذكور وحركت بالكسرة من حركة الروي. من نقطة من حرف جر نقطة مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بحده. النقطة مضاف العلم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. أو من شكلة أو حرف عطف من حرف جر شكلة مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بحده. شكلة مضاف الحكم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Tuko mlango wa tatu na abiati tulizonazo bado za kumsifu nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abiati zilizopita Al-Imam al-Busiri alimaliza kwa kutuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, kwamba Mtume aliwakalia juu, maana yake aliwashinda mitume wote katika maumbile na katika tabia. Wala yudanuhu fi ilmin wala karami, hawakukurubiana na mtume si katika elimu si katika ukarimu. Katika abiati za leo akasema wa kulluhum, wa kulluhum, mitume wote hao. Kullu kitemshi ni mufrad, kimaana ni wengi, ni jamii. Tarejelea kullu, neno kullu, kullu kitemshi ni mufrad, lakini maana yake ni jamii. Kullu ni moja, lakini ukifasiri utasemaje? Wote. Wote ni mmoja, ni wengi. Kwa hivyo kullu temshi lake ni mufrad, lakini jamii yake lakini maana yake ni jamii. Na ndio maana kinachokuja mbele ya kullu, kwa mfano kama ni habari, waweza ukaileta kwa mufradi kwa kuchunga temshi, au waweza ukaileta kwa jamii kwa kuchunga maana. Unaelewa maneno? Kinachokuja mbele ya kullu, kwa mfano kullu imekuwa ni mubtada, kwa mfano kullu imekuwa mubtada, habari yake ukiitaka utaileta kwa mufradi muraatan lilafdhi, utakuwa umechunga temshi. Na ukitaka ile habari yake utaileta kwa jamii, itakuwa umechunga nini? Maana. Na zote mbili zimetumika kwenye Qur'ani, zote mbili zimetumika kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wa kulluhum, sote viumbe wote hao, atihi, ati ni mmoja, wengi ni atina au ni atuna. Ati ni mmoja, sawa. Utasema Muhammadun atin, Muhammad ni mwenye kuja. Ikiwa ni wengi utasema Muhammaduna atuna. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wa kulluhum atihi, sawa, yaumal. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wa kullun atauhu, wa kullun atauhu dakhirin.
Na ndivyo ilivyotumika hapa, wa kulluhum min rasulillahi multamisun, ambapo kullu ni wengi, lakini na ilikuwa iwe wa kulluhum min rasulillahi multamisuna, ilikuwa iwe hivyo, lakini hapa imechungwa temshi wa kulluhum min rasulillahi multamisun, ikawa ni imekuja mmoja muraatan lillafdhi. Kisha katika atfi ubeti unaofuatia wawaqifuna, ikawa imeatifia multamisun, lakini muraatan lilmaana. Haya mnaeleweka vitu tumezungumza. Alimamu Albusiri asema wa kulluhum min rasulillahi multamisun, mitumi wote hao waliotangulia kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wote hao min rasulillahi, kutoka kwa mtumi, multamisun gharfan min albahri, watafuta teko kutokana na bahari, au rashfan min ad-diyami. Yani mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yale mambo aliyopewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sawa, ukilinganisha na mambo waliopewa mitumi waliotangulia wote, ni kama kwamba wale mitumi, yale mambo ya mtumi ni mengi, ni kama kwamba wale mitume mambo yao ni kidogo. Kwa hivyo kila mtumi yuwatafuta kwa mtumi rashfan gharfan min albahri, yani kila mtumi yuwataka kuteka tu, yani kwa mitume walichonacho ni kidogo ukilinganisha na alichonacho nani? Mtumi. Ni kama kwamba wale mitume wankwenda tu wakateka katika ile bahari ya mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au rashfan min ad-diyami, au ni kama mvua imenyesha nyingi. Ad-diyami ni ile mvua nondo, ile mvua ambayo hata kutoka huwezi. Ile mvua wakati yanyesha ile wingi wake ile, basi wale mitume ni kama wamesonda tu katika yale mambo aliyopewa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio fadhila kubwa alionayo nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni ilmu, karama, mambo, fadhila alionayo mtume huwezi kabisa ukamlinganisha na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu kwa mtume ni kama gharfan min albahri au ni kama rashfan min ad-diyami. Nabii Musa kwa mtume, yale aliyopewa Nabii Musa, si Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu, kuna kikubwa kama kuzungumza na Mwenyezi Mungu? Lakini la Nabii Musa kuzungumza na Mwenyezi Mungu ukilinganisha na aliyopewa mtume ni kama gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Umeleka ubeti huu? Huyo ndiye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema wawaqifuna ladaihi, hao mitumi wote wameshangaa mbele ya mtumi, maanake wamesimama wameshangaa mbele ya mtumi. Tena inda haddihim, wameshangaa kwenye mipaka yao, kila mmoja ana mpaka wake, kwenye huo mpaka ameshangaa. Min nuqtati lilmi au min shaklati lhikami, kutokana na kitone cha elimu au kutokana na shakli ya mahikma. Apendelea nini? Min nuqtati lilmi au min shaklati lhikami. Yuwapendelea Alimamu Lbusiri kwamba ilmu aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiichukua ilmu ya mitumi wote ukiilinganisha na ilmu ya mtumi, ni kama kwamba ile ilmu ya mitumi wote ni kitone tu, ile besi sio vitone viwili, ni kitone. Kwa mfano sibei na kitone kimoja, fai sina kitone kimoja. Basi ukichukua ilmu ya mitumi wote kwa Mtume Muhammad, ile ilmu yao ni kama kitone tu kimoja katika ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au min shaklati lhikami, au kidogo katika upande wa hikma, hikma za mitumi wote kwa Mtume Muhammad ni kijiaina fulani cha hikma, yani hikma ni hikma ndogo, kijiaina fulani tu cha hikma.
Shakla ni kijiaina, sawa, ni kama kijiaina fulani cha hikma ukilinganisha na hikma alizokuwa nazo nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewashinda mitume katika yote, amewashinda katika ilmu. Ilmu yao kwa ilmu ya mtume ni kama nukta katika ilmu. Amewashinda kwa hikma, hikma ya mtume ukilinganisha na hikma yao, hikma yao ni kama aina tu ya hikma. Na ukilinganisha mambo aliyopewa mtume na waliopewa wao, basi wao kwa mtume ni kama gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Kuyazungumza haya si kuwadharau mitume waliotangulia. Naeleweka maneno? Kuyazungumza haya tunayoyazungumza si kuwadharau mitume waliotangulia, bali ni kukizungumza cheo alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vyeo walivyopewa mitume walivyotangulia. Mtu akija akikwambia, anapiga ni mfano, mtu akikwambia ilmu ya fulani, kwa mfano ilmu ya Zaid, kwa mfano ilmu ya Zaid ukilinganisha na ilmu ya Bakari, kwa mfano ni kama kitone tu katika ilmu, itakuwa Zaid ametukanwa? Naam, ni kwamba ilmu anayo, si ndio hivyo? Lakini ukimwangalia Bakari, ilmu alionayo ni tofauti kabisa na ilmu alionayo Zaid. Kwa hivyo si kutukanwa huko. Tukisema ya kwamba waliopewa mitume kwa Mtume Muhammad ni gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami, hatukuwatukana, ni kwamba wamepewa. Lakini huyu mtume mwingine, Mtume Muhammad, yeye kapewa zaidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimeleka hizi abiati tafsiri, irabu na maelezo yake, si ndio hivyo? Tuzisome tena tafsiri, alafu ndio tuangalie kitabu kingine. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulluhum na wote hao min rasulillahi, kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu, multamisun, ni wenye kuzengea, gharfan, teko, min albahri, kutokana na bahari, au rashfan, au sondo, min ad-diyami, kutokana na ufahamu. Waqifuna, mbele yake, inda rabbihim, kwenye mipaka yao, min nutfati ilmi, kutokana na kitone cha elimu, au min shaklati al-hikami, au kutokana na cha elimu.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.